Kadiri siku ya kupiga kura inavyosogea, ndivyo kampeni zinavyozidi kupamba moto. Iwe katika mikutano ya hadhara au mikusanyiko midogo midogo, mjadala uliotawala ni juu ya mamlaka kamili ya visiwa hivi. Hata kijiweni hapa ambapo wazee kwa vijana wanacheza michezo ya enzi ya Kizanzibari, swala hili ni nyeti. Wanakumbushana juu ya enzi zile ambazo visiwa hivi vilikuwa na mamlaka kamili. Abeid Abdallah Abeid hutumia muda mwingi wa mchana kukaa hapa na kuwa na mazungumzo na rafiki zake, na maoni yake juu ya muungano yanashabihiana na maoni ya Wazanzibari wengi.
Kuna baadhi ya mambo yanabidi lazima yaamuliwe bara. Wazanzibari wanataka monotomi yao, uhuru wao, uhuru wa kujiamulia maendeleo yao, sio kwamba kila kitu kikazungumzwe Dodoma.
Uboreshaji wa uchumi na kuenzi tamaduni na Uzanzibari kwa ujumla ni moja ya masuala makubwa yaliyoibuka katika uchaguzi huu. Lakini lipo jambo moja ambalo huibuka uchaguzi baada ya uchaguzi: mamlaka kamili ya Zanzibar.
Wanasiasa hasa wa upinzani wametumia majukwaa na mikutano kama hii kuwashawishi Wazanzibari kwamba wanaweza kunufaika zaidi katika muungano au watoke kabisa. Na kama jinsi ambavyo unaona, wafuasi wao wanafurahia ujumbe huo.
Lakini chama tawala kikuu kinapingana na hoja hizo, na katika kampeni zake kimehoji kwamba miaka ya hivi karibuni Zanzibar imekuwa ikipewa mamlaka zaidi na zaidi kwa kiwango kinachostahili. Nakutana na Bwana Rashid Yusuf Mchenga katika eneo hili la madukani ambapo hupendelea kupata kikombe cha kahawa na kupiga gumzo la siasa. Na kama ilivyo kwa Wazanzibari wengine, yeye hana tatizo na muungano, na kwa kweli anaamini muungano ni jambo jema sana.
Muungano ni mzuri na umetufikisha miaka 50 na hivi sasa hivi 51 tunaendelea nao. Ni mzuri na umetoa ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii kwa upande wa Zanzibar kwamba wanaweza wakenda bara wakaishi bila matatizo yote, lakini vile hata Watanzania bara wanaweza kaja hapa Zanzibar wakaishi bila matatizo yote, wakafanya maisha.
Zanzibar inategemea sana sekta ya utalii, lakini watu wengi hapa hawadhani kwamba wananufaika vilivyo na sekta hii, na hivyo wanahitaji mchango zaidi kutoka katika muungano. Sammy Awami, BBC, Zanzibar.